Karibuni, leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza kababu na tunatengeneza kababu from scratch wanasema, yani unaanza kuzitengeneza wewe mwenyewe ukiwa na kila kitu ambacho unakihitaji. Cha kwanza ni nyama. Hii ni kilo 2 nyama ya ng'ombe. Unachagua nyama isiyokuwa na mafuta mengi. Alafu vitu vingine ambavyo ninakuwa navyo, kwanza kuna viungo ambavyo tuseme ni kama mboga mboga tu vinaongeza ladha. Kuna carrot ambazo nimezikwangua, alafu kuna pilipili hoho za aina tofauti tofauti. Kuna pilipili hoho za rangi ya kijani, za rangi nyekundu na za rangi ya njano. Alafu kuna kitunguu. Utaona kwamba kitunguu maji nimeweka kingi sana. Hii nyama ni kilo 2. Kitunguu kinahitajika cha kutosha ili kuweza kuleta ladha nzuri na kupunguza ile harufu ya nyama. Halafu kuna kitunguu saumu, tangawizi, ndimu na mafuta. Taweka mafuta kidogo sana, haweki mafuta mengi. Kuna mkate hapa na kuna mayai. Mkate na mayai vinafanya kazi moja, ndio zinasaidia kushikanisha zile kababu zako ziweze kushikana vizuri, hasa kama ukitengeneza kababu ambazo unaenda kuzikaanga, yani ile ku deep fry, inabidi uweke mkate wa kutosha. Unaweza ukatumia mkate, nitaonyesha jinsi ya kutengeneza huu mkate, au unaweza ukatumia bread crumbs. Mayai pia yanafanya kazi ile ile ya kuweza kushikanisha huu mchanganyiko wetu wote uweze kushikana vizuri. Alafu kuna viungo mchanganyiko hapa na kuna chumvi kidogo pale. Kwa hiyo nitaweka tu kila kitu halafu nitachanganya. Kwa hiyo nitaanza na kitunguu saumu, tangawizi, ndimu, cornmeal ama cilantro ama wengine wanaita dania. Hizi ni carrot, vitunguu kama nilivyosema unaweka tu vingi. Utaweka na hivi viungo pamoja na chumvi, alafu utachanganya tu kwa mikono. Utaweka haya mayai mawili. Mkate naondoa tu hii ya kando. Sasa mkate nachofanya, nauloweka kwenye maji kidogo kama hivi, alafu ninakamua yale maji, alafu ndo unauvunja vunja kiurahisi. Hapa sasa ni kuchanganya, hasa ni mpaka uone mkate umechanganyika kabisa, hauonekani katika huu mchanganyiko wako. Kwenye tray zangu ambazo nitaokea, napaka mafuta kiasi. Kwa hiyo hapa baada ya kuwa tumeshazipanga hivi, unaacha nafasi kidogo tu kwa sababu zisishikane. Hizi hazina hamira, haziumuki, kwa hiyo zenyewe hazina shida, hata zikiiva zitapungua kidogo size. Kwenye oven unaweka moto wa juu kabisa, na ule moto ambao unawaka juu na chini, lakini joto la juu kabisa, kwa kama dakika 20 zinakuwa tayari.